Mume wangu hakuwahi kunifikisha kileleni.
When I fall in love, I become crazy. When I fall in love, I become crazy, crazy, crazy. Love zone. Love zone.
Nikukaribisha sana kwenye kisa hiki cha wanandoa. Kwa jina tu naitwa Feti Diva na karibu HBTV, na kama bado tu huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, kisha bonyeza alama ya kikengele itakayojitokeza, turn on notification ili tuweze kwenda sawa. Basi nami Feti Diva kila ifikapo saa 2 kwenye kipindi chetu hiki cha mahusiano. Ni sauti tamu ya utamu wa kimahaba wa Baba J. Alikuwa akifikia kilele cha tendo la ndoa na mkewe. Akajisukuma zaidi kwa mke, akaganda juu ya mkewe kwa dakika kadhaa, kisha akimalizia ule utamu kwa kujiachia mbegu kwenye, huku akimwacha Mama J akiwa bado katika uhitaji wa kuendelea na seksi. Na baada ya hapo akatoka juu ya mkewe na kugeukia upande mwingine, amesharidhika. Akavuta blanketi na kujifunika kutafuta usingizi. Kweli unalala mume wangu? Mama J mkewe akamuuliza. Ndiyo nalala, usiku mwema. Baba J akajibu kimkato. Vipi kuhusu mimi? Hunifikirii? Sijaridhika bado. Mke akaongea. Mume akabaki kimya huku akianza kukoroma. Mke akafunua blanketi na kutikisa. Baba J, nataka tuongee, amka. Mke akaongea. Mume akageuka kumtazama. Unataka tuongee nini? Mie nimechoka bana. Mume akauliza. Ni kuhusu kuniridhisha kwenye tendo la ndoa. Kwa nini nyie wanaume mnajifikiria wenyewe tu katika tendo la ndoa? Na wanaume kama nyie mnatufanya wake zenu tuhisi tunatumiwa kwa ajili ya kuwaridhisha na kuwazalia watoto tu. Hebu angalia, umefika kileleni ndani ya muda mfupi tu na hauna haja na mimi tena. Umeuacha mwili wangu ni wa baridi, hata kunifunika blanketi umeshindwa. Yaani wewe umekumbuka kuvuta upande wako na kupiga usingizi tena ukigeuka upande mwingine. Usitake hata kuniona. Mama J akaongea. Mume akamwangalia mkewe. Mke akaendelea kuongea. Unafikiri na sisi wanawake hatuhitaji seksi? Nahitaji seksi. Nahitaji kufika kileleni. Na mimi nahitaji nipate raha. Moja ya sababu ya kuolewa na wewe ni seksi. Ndiyo. Nilikubali kuolewa na wewe kwa sababu ya upendo, companionship, kujenga familia, kukusaidia vile vile na kwa sababu ya seksi pia. Mume akaamka na kukaa vizuri kitandani. Mke naye akaamka na kukaa huku akimtazama na akaendelea. Sitakuonea aibu katika hilo. Napenda seksi na wewe. Siwezi nikawa nimeolewa na nisifurahie tendo la ndoa. Come on mume wangu. Hii ni ndoa. Nimehalalishwa na Mungu tendo la ndoa na wewe bila mipaka. Nimekuwa mwaminifu kwako. Nahitaji kufurahia tendo. Nisipopewa na wewe, unatarajia ni nani anipe? Ndiyo. Naweza kusema umekuwa mwaminifu kwangu, ila huo uaminifu peke yake hautoshi. Nahitaji kufurahia hili tendo mume wangu. Mume akamwonyesha mkewe mashine yake na kumwambia, lakini mke wangu, si unaona mwenyewe komando amesinyaa, amelala kabisa.
So what? Kama amelala ndo huwezi kunifanya mengine. Huwezi kunikumbatia. Huwezi kuniambia jinsi nilivyo sexy. Hauwezi ninyonya hata maziwa yangu.
Sijamaanisha hivyo.
Huwezi nisugua taratibu hata huku chini. Eti huwezi ninyonya hata shingo. Huwezi hata kupitisha ulimi wako taratibu kwenye masikio yangu. Ah? Mbona najitahidi kujiweka safi kila muda kwa ajili yako? Hata hivyo, mbona zipo triki za kufanya uchelewe kufika kileleni kama ukiwaza kuhusu kuniridhisha na mimi pia?
Najua.
Mke akaongea.
Leo kasema.
Kama triki gani kwa mfano? Mume akamuuliza mkewe. Tulia, acha kupampu ukiona unakaribia kufika kileleni.
Oh.
Toa nje nani yako ukihisi unakaribia, na anza kuninyonya maziwa yangu.
Oh.
Nifanye niloe. Buy yourself a time. Usipampu kwa kasi utafikiri unashindana na Usain Bolt kwenye mbio za marathon. Ha? Ili uvunje rekodi ya dunia. Hii nani yangu ni yako, ni halali yako, haraka ya wapi? Mume akacheka. Baba J, unacheka wakati mwenzako nina njaa ya tendo. Take time. Tendo la ndoa ni kama usanii. Kuwa msanii wangu basi. Ha? Chora mwili wangu kwa ulimi wako, vidole vyako na komando wako. Na nia yangu inakuhitaji baby.
Umeniamulia leo. Okay, sawa. Mama J, okay.
Natamani wanaume wote wangejua jinsi gani sisi wanawake tunapata tabu tunapokuwa na hamu, halafu tusiridhishwe. Ni vigumu sana kukabiliana na hali hiyo. Huwa tuna hasira na majuto, ila endapo tukaridhishwa kitandani, huwa tuna furaha, huwa tunapendeza na kuvutia. Mama J akaongea. Mama J, leo umeamua kufunguka ise?
Hakika memo.
Mume akamwambia mkewe, ndiyo, natakiwa nifanye hivyo. Nisipokuambia nitaenda kuumia mpaka lini, au nitaendelea kuumia mpaka lini? Siku moja nitazeeka, seksi kwangu itakuwa haiwezekani. Ninao muda mfupi wa kujua jinsi seksi na mume wangu ilivyo tamu. Na pia ujue mbinguni sidhani kama watu watatoa au wataoa na kuolewa, hivyo
Mama J, mambo.
hakutakuwa na tendo la ndoa mbinguni. Nipe hiyo mbingu ndogo katika ndoa yangu. Drive my body crazy.
Oh baby.
Ucheze utakavyo, mke akasisitiza.
Oh. Oh wow.
Nimeipenda sana hiyo mke wangu. Sexually aggressive. Mwanamke ambaye anathubutu kumweleza mumewe mahitaji yake ya tendo la ndoa ni jasiri na nia yake ya kuimarisha ndoa inaonekana dhahiri. Nafikiri ni kweli sisi wanaume tusijifikirie sisi peke yetu kwenye tendo la ndoa. Wake wengi wana aibu kwa waume zao, wanabaki wanalala na maumivu yao. Lakini kama ukiongea kwa utaratibu kama hivi, naanza kukutamani upya tena. Mume akamalizia. Mke akalala kitandani, akatanua miguu yake na kusema, safi mume wangu. Sasa maneno kidogo, vitendo kwa sana. Nina hamu na mume wangu. Usiku huu nipeleke ulimwengu mwingine.
Oh, let's go.
Mume akamsogelea katikati ya miguu yake, akapeleka mkono wake taratibu kunako. Kwa utaratibu akaanza kuchezea. Akachezea mwili wa mke wake vya kutosha, na komando akazidi kutunisha misuli tayari kwa mashambulizi ya anga.
Oh yeah. Oh yeah.
Kadri alivyozidi kutalii mwili wa mkewe na mkewe kutalii mwili wa mumewe, ndivyo komando alivyozidi kupata hasira kwa kutunisha misuli. Mke akamkalia komando na kuanza kumwendesha vilivyo bila leseni, na kwa pamoja wakafurahia raundi ya pili kwa kufika kilele cha mlima Kilimanjaro kwa pamoja, huku wakitabasamu.
Wow. Yes, baby. Kiukweli kabisa mechi ilikuwa nzuri, to be honest. But let me just say thank you. Yani leo.
Thank you, my love.
Kuna kila sababu ya walioana kuwa wawazi katika masuala yanayohusu ustawi wa maisha yao ya ndoa, hasa sekta ya tendo la ndoa, na haipendezi kila siku ulale na hamu zako. Katika ndoa, haitakiwi kila mtu apambane na hali yake, bali kila mmoja atimize haja ya mwenzake. Nadhani tumeweza kuona kisa chetu hiki cha Baba J na Mama J namna ilivyokuwa, lakini pia tumepata kuona ujasiri na busara za mwanamke katika maongezi. Ameweza kumshawishi vikubwa kabisa mume wake bila kumkera, kumkasirisha wala kuonyesha utofauti wowote kabisa kwenye ndoa yake. Zaidi tu ameweza kurejesha na kuipata faraja alokuwa anaihitaji kwa muda mrefu. Na nyie waume zetu, basi muwe wasikivu pale tunapohitaji jambo, mjaribu kutuelewa na kutupa hiyo time ya kuweza kuongea na sisi. Mi nawapenda sana wapenzi wangu, na naamini kupitia kisa hiki basi waume wengi, wake wengi walopata kusikiliza wamepata kujifunza kitu ambacho kitawabadilisha na kuwafanya wawe karibu zaidi kuliko kuanza kuhangaika. Na kama unampenda au una rafiki yako, basi fanya kushare naye story hii ili apate kufarijika na hiki kitakachoendelea ndani ya ndoa yake. Naitwa Feti Diva. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini ili tuweze kujua basi ni changamoto zipi pia nyie zinawakuta kwenye ndoa zenu. Je, mna wapenzi hawawafikishi? Mnatumia mbinu zipi kuwaeleza hisia zenu, namna mnavyojisikia? Aya, mi kazi yangu moja kuzipitia na kuhakikisha kila kitu kinajadiliwa upya kama hatukufanya hiki kitu. Asante sana, bye bye.
When I fall in love, I become crazy. When I fall in love, I become crazy, crazy, crazy. Love zone. Love zone.